Katika makundi na maisha ya binadamu kuna aina 12 za nyota ambazo kila binadamu atazama katika moja ya aina ya nyota hizo. Wewe hapo ambaye unanisikiliza sasa upo katika kundi fulani la nyota. Sasa aina hizi zote 12 za nyota huwa zimegawanyika katika makundi manne ya asili, yaani kila nyota ina asili yake. Na makundi haya manne, kundi la kwanza kabisa ni moto, kundi la pili ni maji, kundi la tatu ni hewa, na kundi la nne asili yake ni ardhi au udongo. Sasa haya makundi manne ndiyo asili ya kila nyota ambayo unasikia. Kwa hiyo ukiambiwa nyota ya mashuke, kuna nyota ya punda, kuna nyota ya kitu fulani, basi huwa inazama katika aina fulani la kundi. Sasa leo tunamzungumzia mwanamke ambaye nyota yake ni ya simba. Kwa wewe mwanamke ambaye nyota yako ni ya simba, au kijana au baba ambaye nyota yako ni ya simba, fahamu ya kwamba wewe asili yako ni moto. Sasa swali linakuja, vipi itatokea endapo utamuoa mwanamke ambaye asili yake ni ya moto na wewe nyota yako ni ya tofauti? Hapa kuna wengi wameingia katika matatizo katika ndoa zao. Unajikuta upo katika ndoa ambayo mwanamke ndiyo anaonekana kama mwanamme na mwanamme anaonekana kama mwanamke. Kifupi, ukiona katika familia ambayo mwanamke ndiyo anakuwa mwamuzi wa kila kitu, alafu mwanamme anakuwa hana sauti yoyote, basi fahamu ya kwamba wakati mwingine sio kwamba mwanamme huyu amelogwa, hapana, lakini amemuoa mwanamke ambaye kundi lake la nyota lina nguvu kuliko yeye jinsi ambavyo alivyo. Kwa mfano, wewe ambaye una nyota yenye asili ya hewa au asili ya udongo, unapomuoa mwanamke ambaye asili yake ni simba, maana yake katika hiyo ndoa tarajia mambo yafuatayo. Kwanza, migogoro haitaisha. Kila siku mtakuwa ni watu wa kugombana. Kwa sababu gani? Kwa sababu simba anahitaji mamlaka. Yaani sehemu yoyote ambayo simba yupo, maana yake anahitaji atawale ile sehemu. Anahitaji atawale maongezi kati yako wewe na yeye. Anahitaji atawale maamuzi ndani ya nyumba. Anahitaji atawale kila kitu kinachohusu fedha na familia kiujumla. Kwa hivyo hapo sasa wewe baba utaanza kutumia nguvu nyingi sana kuweza kumweka sawa mwanamke huyu, lakini mwisho wa siku hautaweza kwa sababu hiyo ni asili yake. Kwa hivyo migogoro ndani ya nyumba haitaisha. Lakini jambo la pili, kupata maendeleo ni kazi. Unaweza ukajikuta unatumia miaka mingi sana, lakini fedha haikai katika mikono yako, wala hakuna jambo la maana ambalo mnalifanya. Yaani kila siku ni watu wa kugombana, pesa ikiingia inavurushwa yote, kwa sababu mwanamke ndio atapanga hiyo pesa iende sehemu gani na sio wewe mwanamume. Umepata milioni 1, anaanza kukupangia hii milioni 1, kuna kikoba, hii milioni 1, kuna ndugu, hii milioni 1, kuna vitu fulani. Mwisho wa siku ile hela yote inaisha bila kufanya maendeleo, na hautakuwa na nguvu ya kumkemea wala kumfanyia maamuzi, kwa sababu huyo ni kiongozi wako. Sawa sawa. Lakini pia athari nyingine ni katika kufanya maamuzi ya kawaida katika ngazi ya familia, malezi na namna ambavyo unasaidia ndugu zako. Kwa hivyo nyota hii ya simba aolewe na nani? Simba ataolewa na simba mwenzie kama anapatikana. Lakini hata kama simba ataolewa na simba mwenzie, ndani ya hiyo nyumba ni hatari. Hatari yake ni kwamba mwanamme atafoka, mwanamke naye atafoka. Kwa hivyo hatajulikana ndani ya nyumba nani mwanamke nani mwanamme. Athari yake hiyo ndoa kudumu itakuwa ni changamoto sana, na kama itadumu basi maendeleo yatakuwa ni kazi, na kama itaendelea kukaa muda mrefu watu hawa wawili kuchomana visu, kuwekeana sumu, itakuwa ni sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo angalia mwanamke ambaye unamuoa asili yake ni nini, Na ili ujue asili yake, maana yake lazima ufahamu amezaliwa tarehe gani ya mwezi gani. Hapo utajua yupo katika kundi gani la nyota na hilo kundi gani lina asili gani. Na unapoitambua asili yake, angalia sasa na wewe, je, unatoka katika kundi gani? Mara nyingi kundi ambalo linaendana na hawa ambao ni wana nyota ya Simba ni wale ambao wanatoka katika asili ya kundi la maji. Kama asili yako ni maji, basi wewe ndugu yangu, walau unaweza ukaishi na mwanamke ambaye asili yake ni moto na mkaishi tu vizuri kama utazingatia vitu fulani fulani. Vitu gani hivyo? Kumbuka, moto unapowaka maji siku zote yanazima. Na ndio maana tunasema mwanamke mwenye asili ya moto akikutana na mwanamume mwenye asili ya maji, basi ndoa hiyo au familia hiyo inaweza ikapata utulivu kidogo, kwa sababu yeye akifoka unamwagia maji, moto ule unakufa, kila kitu kinaenda sawa. Lakini pamoja na hivyo, lazima utumie mbinu nyingi sana na akili nyingi zaidi kuweza kumaintain mahusiano hayo, kwa sababu kuna baadhi ya nyakati atakufanya uonekane dhaifu na wewe hautakubali kujiona ni dhaifu mbele ya mwanamke. Hapa ndipo changamoto inapokuja. Kwa hivyo muhimu ni namna gani ufahamu au wakati gani umwagie maji ili apoe. Hapo ndipo changamoto inapokuja. Je, nitamwagiaje maji yangu? Kwa sababu wewe asili yako ni maji na yeye ni moto. Anapowaka wewe unatakiwa umpoze apoe kutokana na asili yako ya maji. Je, utafanya nini au kwa njia gani? Ziko njia mbalimbali za kuweza kumweka sawa kwa kuangalia sawa ni moto lakini ana udhaifu gani. Kila mwanamke au binadamu ana udhaifu. Angalia udhaifu wake upo wapi. Sasa tumia ule udhaifu kama njia ya kuweza kumwagia maji pindi pale ambapo yeye anawasha moto. Kwa hivyo mwenye nyota ya Simba mwanamke, basi ni vema akapata mwanamume wa namna hiyo. Lakini kama nyota hii ya Simba anayo mwanamume, inakuwa haina shida yoyote na inaendana na makundi mengi sana ya nyota, isipokuwa yale ambayo hayawezi kumzima mwanamume huyu, itakuwa ni changamoto. Kuna zile familia ambazo mwanamume akiingia ndani ya nyumba, basi watoto wote wanakimbia kwenda kulala. Kama walikuwa wanatazama TV pale sebuleni, baba anapofika tu basi kila mtoto anakimbia na njia yake, wanaanza kujiuliza shida iko wapi. Mama naye anakosa amani kabisa, hadi anatetemeka, anaenda kumpokea mwanamume. Hofu inamtanda. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume huyu kundi lake ni la moto. Kwa hivyo anapoingia ndani ya nyumba, basi simba anapounguruma, familia nzima inatetereka. Sasa kuna namna ambavyo wewe mama pia unaweza ukampoza simba huyu, ili mradi naye aweze kuwa mpole, ili kuna wakati ambao anahitajika kufoka afoke, lakini sio nyakati zote afoke, kwa sababu inaweza ikakufanya ukakosa hata amani au kujisikia huru kuwa naye, kuongea naye na kujadili vitu vingi sana vya kifamilia. Kwa hivyo hii leo nimeileta kwa upande wa simba mwanamke. Je, aolewe na nani? Tafuta mwanamume ambaye asili yake ni maji, ataweza kukutuliza moto wako na ndoa itakuwa salama kabisa. Nje ya hapo utaenda kutafuta matatizo na migogoro ambayo kila siku mtakaa kikao na vikao hivyo vitashindwa kuamua kitu chochote katika hiyo ndoa yenu. Kwa hivyo kwa wewe ambaye uko na mpenzi wako na unatamani kufahamu, je, mimi na mpenzi wangu huyu tunaendana, mapema kabisa iko darasa na huduma hiyo naitoa kupitia WhatsApp kwa namba hizo. Njoo WhatsApp, taja tarehe na mwezi wa kuzaliwa wako wewe pamoja na tarehe na mwezi wa kuzaliwa wa mpenzi wako, kisha nitazichambua nyota zenu, mtafahamu je, mnaendana, na kama hamwendani nini ufanye. Hapa nako kuna swali.
Mmeanza katika uchumba, mlikuwa na migogoro mengi sana, ukaenda kumuoa hivyo hivyo. Sasa imetokea umemuoa, mpo katika ndoa, yeye ni simba, wewe ni hewa. Nafanyaje kupata utulivu hali ya kuwa huna uwezo wa kuweza kuzima moto wake? Kwa sababu hewa inapovuma moto ndio unasambaa zaidi. Kwa hivyo huna uwezo wa kumbadilisha huyu. Je, nifanyeje sasa na ndoa imeshapita? Kuna namna za kufanya za kitaalamu na kitiba za kiroho ambazo unaweza ukazifanya kuweza kutuliza kasi ya moto wa huyo bibie, ili mradi amani iweze kupatikana katika hiyo ndoa. Haya yote yako WhatsApp, namba zangu ziko hapo. Njoo utapata utaratibu, kuna gharama utalipia. Mwisho wa siku utapata elimu hii. Ni elimu ambayo itakusaidia katika maisha yako ya leo na kesho. Asanteni na karibuni sana. Kubwa usisahau tu kusubscribe.